Haya. What is meant by electrostatic force and list its properties. Electrostatic force. Yeah. Is that true? So the force of repulsion is not the electrostatic force. Huh? It's just the repulsion or attractive. How? Repulsive or attractive force. How? Between the two charged objects. How? List down its properties. One, quantized. Is that the property of the electrostatic force or the properties of the charges? Yeah. Whittaker, eh? Electrostatic force properties. They are inversely proportional to the square of their distances apart. Hapo? Ndio? F, si tunataka F. Ngoja nikukumbushe Q square over K Q square over R square. Isn't it? So its properties is force is directly proportional to the product of the charges. Isn't it? That's property number one. Number two, it's inversely proportional to the distance apart. How? Or continues to increase as the distance apart increases. How? Yeah. Number three, the force is independent on the nature of the space between them. How? It's not like gravitation. Yeah? Yeah. Gravitation is independent of the space between. Yeah. Number four, things like yes, electrostatic force is either repulsion or attraction. How? So it depends, it asks from where. How? Upo hapo. The same thing you are saying. I've just defined it in another way. How? Upo hapo. Yeah. As the property now, it's either attractive or repulsive. So that's a property. Yeah. Number two, in the Bohr model of hydrogen atom, the electron is in the orbit about its nuclear proton at a radius of 5 negative 11, isn't it? Determine its speed assuming the orbit is circular. Can you determine the speed? If the object is circular, this means electron is revolving now, eh? From the nucleus. Eh? So it is attracted here by what? Electrostatic force. Isn't it? Yeah. So kwenye Bohr model ambayo si anaongelea atom Bohr, au? Kwa the electron amekupa orbit na of radius ya ngapi? Hii. Kwa kumbe distance between the proton and the electron ni ngapi? Ni hii tayari tumeshapewa, au? Kwa anatuuliza tu determine speed. Kwa hii electrostatic force ambayo ndio centripetal force yetu, sio? Kwenye electron akiwa anazunguka. Centripetal force ni sawa sana nini? Mv square ambayo ndio speed itakuwa ya electron, au? Over r ambayo ni sawa sana nini? Electrostatic force yetu, si ndio? Kwa hiyo you are comparing the electrostatic force with centripetal force, isn't it? K E square. Hii ndio charge ya electron, au? Ambayo ipo kwenye calculator yako. Hajakupa hapa, au? Alafu naweka nini? Square, au? Kwa sisi anatutaka speed shwa shwa, sio? Kwa kumbe speed itakuwa ni sawa sana square root, niingizia hapo dogo, nakumbuka hii ni 8 times k itakuwa e square over r alafu na mass, sio? Haya, ingiza hapo nipe v. Chap chap. Woo! Woo! K 8.9 exponent 9. E unakumbuka ni ngapi?
Safi, alafu naigonga square. Alafu natia mass ya electron ni constant ya ngapi? Ya tatu. Si ndio? Alafu radius amekupatia, nipe speed. Umeona namna ya kufanya hivyo vitu eh? Hiyo ndio application sasa ya Coulomb's. Tana na viswali vidogo vidogo hivyo unavichinjilia mbali visiwe na muda. Nafuta haya. Nafuta. Nipe majibu hapo ndugu. 2.17 exponent 6 takuwa nini? Meters, sio per second. Dogo, tuko live, usije ukawa umekosea kwenye calculator. Akaonekana Queen kana mwalimu wake wote mafara. Haya, twende hapa. Twende hapa. Ehe. What is meant by the point charge? Point charge. Do you have any concept about that? Huh? Uh-huh. Yeah, that's good. It should be a small how atomic size. Oh, it's small, it should be very small compared to the distance of separation between the other. How? So the point charge is a point charge is the property of a small particle, how? Which gives the force when passed through electric or magnetic fields. A point charge, it should be a small in size, a charge of a small particle in size. Are there charged bodies which are real point charges in practice? Je, kuna charged bodies ambazo katika ukweli huwa ni point charges kwa vitendo, in practice? Zipo? Kama under what conditions? If yes, ngoja niongezee swali. If yes, explain under what condition. Maana hili swali kwa limekaa kimfumo wa yes tu au under what conditions? Woo! Ah, umesema ikiwa ni nini, condition gani? Larger compared to the radius, eh? Kwa mfano jua na dunia vinaweza vikawa ni point charges. Au kama the radius is very small compared to the distance of separation between them. For the condition should be the distance of separation should be very larger, very larger, larger compared to the radius. Haya, tumemalizana na hapa, tuende maswali yale yanayofuata hapa. Nafuta hapa. Ah! Woo! Swali la tano, waile kamera. Swali la tano inasemaje? Inasema hapa yanaonekana eh. Kwa niweke hivi ili tuwe tunasovia upande huu hapo, safi. Haya, two identical point charges repel each other with a force of 0.1 Newton meter, isn't it? Kwa anasema they are moved 5 millimeter farther apart and the repulsive force is reduced to 25 micronewton. Au kwamba tuna two identical point charges, maana yake hizo point charge hizo zinafanana, au lakini zikawa zinakimbiana, si kwa sababu zinafanana. Sasa nakwambia with the force ya kwa force of repulsion kati yao hizo charge ilikuwa ni 0.1. Sasa hivi zimepelekwa mbali zaidi ambao ni milimita 5 apart, au vipi? Maana yake zikaongezewa umbali wa milimita 5. Sasa and the repulsive force ikapungua kwa ika reduced to. Akisema by maana yake unaipunguza pale by au unaitorea ya saa zile au Lakini akisema 2 maana yake imekuwa hii, au yeah. Imekuwa 25 eh? Haya. Kwa maana yake tutasema kwamba mwanzo kesi 1 tulikuwa na two identical charge ambazo hajatuambia ni zipi, sio? Ambazo ni identical maana yake zinafanana. Kwa hiyo tuna KQ square over nani? Distance of separation hajatupa, sio? Okay, tuseme labda ni x. Maana yake mwanzo kuidika kwa namna nyingine ilikuwa ni hivi. Au hii distance ni x, sio? Ah, kwa hapa ni Q na hapa ni Q. Au kwa hiyo hii force of separation kati yao ilikuwa ni sawasawa na 0.1, ila ni nini? Milinewton. Kwa anasema zikawa moved further apart. Maana yake kutokea hapa kwa kesi ya pili, kesi namba 2, hii kesi ya kwanza, maana yake vilikuwa hivi. Hasa hapa ni x, lakini ujumlishe further apart. Umejasikia? Further apart maana yake wakaongezea, sio moved by au kwa hapo maana yake wameongezea hii hapa further apart. Kwa hiyo itakuwa ni 0. Itakuwa ni 5 mm au 5 mm hapa. Kwa hii ya pili force yao ikachange kuwa hii hapa, maana yake kumbe sasa itakuwa ni K Q square, lakini distance yao ni x plus 5 zikiwa kama milimita, alafu ni sawasawa na nani? Na 25, lakini ni micro newton. Haya, hii equation ya pili. Tokea hapo tunaweza tukampata Q na X, sio? Tutampataje? How far apart they were originally. How far apart were they originally? Manake mwanzo hiyo x ilikuwa ni ngapi? Sio? Let's divide this case ili tuone tunapata nini. Tuchukue case 1 tu divide kwa case 2, question number 2. Tuone ukigawa hii na hii itaisha, sio? Kwa hiyo tutabakiwa na nani? X plus 5 over x, sio? Tukichukua equation 1 kugawia equation 2, sio? Nani square? Oh! What the fuck bro? Tungezingua hapo. Eh. So hapo maana yake itakuwa ni square akiwa na square au itakuwa ni sawa sawa huyu mnyama maana yake itakuwa ni 0.1 kugawa kwa 0. Huyu atakuwa ni 0.1 atagawa kwa huyu ni mili eh? Alafu huyu ni 25 micro. Hebu agawe hapa tuone hii value. Gawa alafu uitie root. Eh, negative 3 au kapo kamili pale kenyewe kabisa. Negative 3 alafu hii negative 6. Alafu ugonge root. Tupate hiyo value. Eh? Umepata? 2 mbili mbili kamili. Haya, mbili hapa. Kama tumepata mbili, maana yake hapa tunaweza tukaigawa hapa ikawa ni moja plus tano over x eh? Ambapo hii itakuwa sawa sana ngapi? Na mbili. Huyu akija huko anatolewa inakuwa sawa sana moja eh? Kwa kumbe x itakuwa sawa sana, ila hizi ni milimita. Ame. Ah, kumbe sasa x ambao how far were they originally, usiseme x haijui x au unasema ilikuwa ni ngapi? 5 mm original. Andika majibu complete kama ulivyoulizwa. What was the size of the charge? Je, Q ilikuwa ni nini? Si unaweza hapo katafuta eh? Una substitute tu. There is no problem about that. So let's substitute. Amen. Woo! Physics is so sweet mdogo wangu. Anajisikia utamu. Ehe. Namba 2 inakuwaje? What is the size? Eh, maana yake utasema K Q square alikuwa ni 0.1 millinewton, lakini hapa tulikuwa na nani mzee x tumepata ni 5 times 10 Negative 3, mweke kwenye mita. Na huyo hapo mweke kwenye mita. Napata ni ngapi hapo? K unamjua, sio? Nitafutie Q. Huyu zidisha huko alafu gawe kwa 8.9 exponent 9. Tafuta swali halina msingi hapo. Twende swali la sita. Woo!
5.3.
Ngapi? Hapa 5.3 negative 10 column, sawa? Safi. Haya, tunaenda hapo swali la sita. Woo! Two charges originally by a distance ya ngapi? Hii hapa. Are moved further apart until the force between them has increased by a factor of 9. Yeah? Akisema has increased by a factor of 9 maana yake nini?
Take ratio. Wale wawili.
Yeah.
Manake take ratio wale wawili ameweka subject mmoja.
Decreased by a factor of 9 maana yake ni force ya pili ni sawasawa na force ya kwanza gawia kwa tisa. Safi kabisa, si ndio? Kwa maana yake ni sawasawa na kusema by a factor of 9 ni sawasawa na kusema kwa amesema decrease by a factor of 9, alafu how far apart are the charges then, sio? Maana yake nitasema ilikuwa distance gani? 30, sio? Two charges were originally hapa, sio? Are moved far, far, far apart until the sawa. Kwa maana yake force 1 ilikuwa ni sawa sawa na K Q square, lakini kwa nani? Distance gani? 30, sio? 0.3 square au? Alafu force 2 ilikuwa ni sawa sawa na nani? K tukiwa na Q over nani? Ndio tunaulizwa au vipi? X square. Lakini tunajua F2 ni sawa sawa na mnyama nani? F1 over factor, sio? Kwa maana yake tutasema unachukua equation 1 unagawa kwa equation ya pili, au? Eh. Woo! Kwa hiyo tutasema na ukigawa hapo utapata ngapi? Huyu gawia huyu anaisha, anabaki tisa. Huyu gawia huyu shwa shwa, huyu anapanda au x square akiwa kwa 0.3 square, sio? Upo? Mbona kama umebung'aa dogo, umepigwa na butwa hivi vipi? Eh? By factor of 9 imekuchanganya. Tuongeze maswali ya hivi. Ah, jinsi nilivyokata. Si hapa iko moja inapanda. Au hii. Hii ukigawa itagawia huyu. Huyu ni moja yako, haya atapanda. Haya, kwa hapa inakuwa ni tatu times 0.3. Alafu hapa atakuwa ni x. Kwa hiyo itakuwa sawa sana ngapi? 0.9. Ni nani? Tulichukua kama mita. Wa kichwa. Tulimconvert wewe dogo. Eh. Haya. Tumemaliza huo mchezo, tuende swali la saba. Nahamisha kamera pale. Eh. Swali la saba. Wapi? Iko huko. Inaonekana au lina kukinga? Sawa. Haya, tunaendelea. Niwekea hapa, nisovia hapa.
Hapa safi. Woo! Noma sana. Eh. Safi. Nafuta hapa. Hapa sinafuta. Haya. Sasa tunaongea kuhusu swali la saba hapo linasemaje? Hebu soma.
Each of two small spheres is charged positively.
Ehe.
The combined charge is equal to 6 nanocoulombs. When they are placed in their centers, 3 centimeter apart, the force of repulsion is 5 negative 5 newton. What is the magnitude of the charge?
What is the magnitude of each charge? Kama baada ya hapa kuna maswali hapo na yenyewe kama haya ya kila kesi nimekuchambulia kesi tofauti tofauti, au unaenda tena kuyafanya na wewe ya hivyo hivyo, sawa? So you take care about what we are doing. Kesi ya charge sharing tulikuwa tujafanya hiyo, sio? Una each of the two small spheres is charged positively, the combined charge totaling to 6 nanocoulombs, sawa? Wanasema when they are placed with their center 3 meter apart, the force of repulsion is 5 times 10 negative 5. What is the magnitude of each charge? What is the magnitude of each charge? Una two small spheres ambazo zote zimekuwa charged positively. The combined totaling inakuwa ni sita. Maana yake nikichukua huyu ambaye sijaambiwa, au Q1 nikijumlisha Q2 napata ni sita. Si unanibamba? Au mwingine anaweza akasema chaji moja ni Q na mwingine ni sita kutoa Q. Umeipata? Eh? Kwa maana yake when they are pressed with their centers apart, the force of repulsion is that one. What is the magnitude of each charge? Baada when you press their centers here hapa meter apart, the force of repulsion is here hapa. What is the magnitude of each charge? Wanakuuliza sasa magnitude ya each charge. Kwa hiyo utasemaje? Utasema each charge inakuwa na ngapi? Ah, tuseme force of repulsion hizo two spheres, labda tuseme ndo huyu sphere na huyu hapa ambaye hatuwajui, tuseme mmoja ni Q, maana yake mmoja ni sita minus Q, kwa sababu ukisummate utapata sita. Ehe. Kwa sasa anasema when you press it, their centers zikiwa 3 meter apart, centimeter apart, force of hii anatupa ni hiyo. Kwa kama force ni hii hapa, force tunajua ni K Q, lakini tunakuwa na sita minus Q over distance ametupa ni tatu centimeter, lakini tunajua ni square, alafu ni sawasawa na nani? Na tano times 10 negative 5. Hii tatu ni centimeter kwa ni times 10 negative tatu, negative 2 square au? Haya, tunaweza tukatafuta hiyo Q au? Si ndio? Multiply hii afu gawe kwa K. Unipe 6Q itakuwa ni sawasawa kutoa Q square itakuwa ni sawasawa, nipe hii value. Huyu square mara huyu ugawe kwa K. K si unamjua? 8.9 exponent 9. Alafu niingizie kwenye calculator. Ngapi huyu value kwanza? Eh?
Baada ya kugawanya na k unapata 7506.
Point sifuri sita.
Pia ni
Expo, negative 10. Huyu kweli inakupa negative K ni exponent tisa. Hii K si exponent tisa, exponent tisa inapanda sio? Eh? Ah, dogo kweli. Negative nne kwa negative nne inakuja tisa. Mbona kama mimi naona zinakuja 18? Hapana.
Naweza negative 10. Na hapa ni 5.06 pia negative 10.
Sababu hii negative 10 kweli? Dogo. Sikia. Huyu mimi kwa akili tu ya kawaida. Huyu ni negative. Na hizi negative tisa. Nikigawa kwa positive tisa. Si ikipanda hiyo sinakuwa ni 18 huko something. Au mimi ndo nakosea kiakili tu ya kawaida. Haya, twende kama iko sawa.
Negative ngapi? Ah, mdogo wangu. Nataka dogo, nataka unitie aibu. Hamna, acha mambo yako. Nimekusikia. Ni ticha nilikosea hapa, nilidanganya. We, naziona. Naziona. Ah, twende hapa, ingiza kwenye nani? Q square. Hii hapa ikija huku hapo. Alafu tumtoe 6 Q, alafu atakuwa C sawa sawa na huyu hapa. Ingiza hiyo equation. Nipe Q. Toa Q1 na Q2. Sita sita o zero ndio charge uliyopata. Two answers. Okay. Coulombs. Au haya. Tukisema dogo. Two small spheres are charged positive combined. Ah, dogo. Each two small spheres is charged positively. Combined charge totaling to 60 nanocoulombs. They are pressed with their centers 3 meter apart. The force of repulsion is that one. What is the magnitude of each charge? Tayari zimeshakuwa charged. Ni kwa nini tumepata sufuri? Kweli? Ah, okay, kama umeingiza sawa, there is no problem. Two.
Hapo hivi kuna positive kwa sababu ikihama hiyo inakuwa positive square na hapa hivi inakuwa positive.
Ipi?
Hiyo ambayo
Hii hapa kiama inakuwa positive, sio?
Bado
Ya, huyu anakuwa ni positive eh?
Hapa ni moja.
Sita na sufuri. Hata pamoja ukiweka positive. Haya, tuame. Two identical charged sphere attracts each other with the force of ngapi? Hii hapa. When pressed with their centers 0.5 meter apart, the spheres are brought into tuhamishe kamera pale hiyo. Yeah. The spheres are brought into nini pale? Are brought into contact for some time, sio? For some time, alafu and then returned to their initial position. It is found that they now repel each other with a force of 0.036 Newton. Calculate the initial charges on each sphere. Au? Haya. Kwa maana yake hapa tunatoa identical charges. Haya, tufanye hilo swali. Tutafute sasa, ngoja niweke hapa. Kwa two identical charged sphere attracts each other. Hii inamaanisha kwamba hizo identical charged sphere, hizi sphere zinazofanana au identically charged spheres attract each other with the force ya ngapi? Hii hapa. Wow. Hii inamaanisha kwamba kama zina attract each other kwa force, they attract each other kwa force ya 0.18 when pressed their centers hii hapa apart. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nikiwa na hizi zimekuwa pressed distance gani? Mama ta, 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 ta. Sasa leo hiki ni kisanga kingine. Haya, zilikuwa na hizo charged spheres each of force of katikati yao ni 0.108 au zimekuwa pressed distance gani? 0.5 meter hapo. Ehe, kwa anasema the spheres are brought into contact hapo. Kwa mara ya kwanza force ilikuwa ni identically charged Q K Q square over ngapi? 0.5, ambao force yao ilikuwa ni ngapi kati yao? 0.108, si ndio? Hapa inaonekana, yes, inaonekana.
Kwa maana yake nitasema hii ina square, si ndio? Distance apart. Then the spheres zikaja in contact, alafu zikarudishwa kwenye position yake, au? Maana yake sphere sasa hivi case 2 baada ya kuwa zimeungana, au? Maana yake itakuwa ni baada ya kuwa zimeungana, au? Maana yake itasema okay, hapa tuna Q1 na tuna Q2. Baada ya kuwa zimereturniwa kwenye position, it is found that they now repel each other with the force ya hii hapa, au? Maana yake hapa tuna Q1 na tuna Q2, sio? Ambapo hizi sasa zikaletwa in contact, au? Maana yake hapa ni sawa sana kama Q1 ndo alikuwa mkubwa, au itakuwa kutoa Q2, au? Alafu nagawa kwa mbili. Nakumbuka charge sharing? Kwa sababu zimeletwa in contact, au? Kwa hiyo lazima zipate equal charge. Kwa finally sasa hivi Q1 ni sawa sana Q2. Tunakubaliana? Ambapo Q1 Q2 tukizidisha K over zikarudishwa kwenye distance yao. Lakini hii charge ya sasa hivi hii ni Q square. Q sijui kama unanipata, ni sawa sawa na force gani? 0.036. Si ndio? Lakini hii kwidika hii nataka uijue hii wakati tuna share charge yenyewe. Hebu ngoja nikuandikie kwa namna hii. Hapa K tuseme ni K, ila niseme niandike moja kwa moja Q, sio? Kama Q1 ndo atakuwa mkubwa, natoa Q2 alafu nagawa kwa hii ndio charge Q ambayo kila mmoja atakuwa nayo. Alafu nagonga square, alafu ndo nagonga kwa 0.5 square ndo sawa sawa na 0.036. Hii itakuwa equation 2. Hii ikiwa ni equation 1. Hii si unamaliza kabisa mchezo hapa? Una divide equation 1 kwa equation 2. Piga divide hapa au? We divide. Sije tukafanya mambo ya saruni. Ehe. Shwa! Shwa! Ah, wewe hawezi kufa kienyeji. Wewe hawezi kufa kienyeji. Huyu hebu nigawie K kwa huyu jamaa. Chukua Q1. Maana yake Q1 Q2. Itakuwa sawa sana ngapi? Huyu mara huyu alafu nigawie K.
Sana kusema kwamba hizo 0.5 zitaisha.
Oh, zitaisha eh?
0.5 na K zitaisha. Baada ya Q1, Q2.
Ah, mtengeze huyu equation kama equation kwanza.
Kwa itakuwa ni 2.
Chukua huyu mara huyu alafu gawie K. Tutengeze equation separate. Kwa sababu unajua nini? Kwa sababu ya hawa wanaweza kaja kutuzingua mwishoni. Tukatembea sana hapa hazionekani values. Mama mama mama. Let me try that. Karibu sana. Twende hapo chap chap.
0.027.
Imekuwa ni
0.027.
0.0
27 wa K.
Hii hapa value. Umeshagawa kwa K?
Ah,
0.0 2
Awali ni Kwa K inakuja 3
3 point
3
3.03
pia negative 12.
Negative 12. Haya. Hapa tuna Q1 kutoa Q2, sio? Ehe. Alafu zidisha huyu huku.
Divide by K.
Au fanye hivi. Huyu mgonge root ili tuue root. Alafu zidisha tu 0.5 mara root ya huyu.
Hapa angalia kwa K.
Unagawa kwa K. Hii umegonga root. Alafu ndo kazidisha kwa 0.5. Ehe, gawa kwa K. Ili tupate kitu kama hiki.
Pata 1.0
1 point Ehe.
06. Sita. Pia negative 1.
Negative 11. Sasa hizi equation mbili unaweza ukasolve uka make the subject.
Bado still na hiyo ambayo ni mbili hapo chini kwa sababu haijawa.
Ah, kwa hapa ni kugawia mbili, sio? Zidisha hapa.
Zidisha hapo.
Inakuwa ni tungekimbiana mbili, Itakuwa 1 3, sio 1 3.
1 3.
Ehe. Ah, hapo safi. Kwa hiyo sasa huyu tuna make the subject, tunaweza tukamuingiza hapa au tunapata Q1 au? Kwa hiyo hebu nitengenezee hapo Q1. Hapa atakuwa Q1 natoa hapa awe Q2 ndo tumemake subject. Kwa hapa itakuwa ni 3.03 times 10 negative 12 akiwa kwa nani? Kwa hii ndio Q2, sio? Tumemake the subject, si ndio? Manake over Q1. Alafu hiki kitu ndio kitakuwa sawa sawa na hiki au 1 3 times 10 negative 11. Aha.
Alafu natoa tena 3.6 square negative 12.
Aha. Itakuwa
Maana hapo hivi sitabaki namba ya kawaida, ile atakuwa na Q atakuja kama kwa itakuwa yote ni negative baada ya Q1 square.
Q1 square
Q1 square kutoa 2
kutoa 2 point
1 square negative 1.
Aha. Alafu kutoa
Q1 ile itakuwa Q1, inakuwa ni Q1.
Q1 tena.
Eh, huyo sasa anakuwa Q1.
Ah, ya. 1 alafu tunamtoa 3 times 10 negative 10 na sawa sawa na 0. Kwa hapa tunaweza tukampata huyo au? Na tunaweza pia tukampata Q2 au? Nadhani hapo tunaweza tukatengeneza tena maswali mengine au? Haya, hii tuishie hapo, siwe ndefu.